Kaka, habari yako?
Usalama.
Upo vizuri?
Sipo vizuri, lakini kwa afya niko vizuri.
Pole. Kwa afya uko vizuri.
Ndiyo.
Poleni kwanza, pole kwa afya yako, lakini pia poleni kwa kuweza kupoteza mchezo wa leo.
Asante.
Ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani?
Mechi ilikuwa ngumu. Kila siku mechi ya Namungo na Singida inakuwa ni ngumu.
Okay.
Inakuwa ni ngumu ndio kwa maana tunaweza tunapambana, mwisho wa siku inabidi tumshukuru Mungu kwa matokeo.
Ni mchezo wa tatu huu mnapoteza kwenye ligi kuu. Nadhani changamoto hasa ni nini ama ugumu hasa ni nini?
Siku hizi tunapitia kipindi kigumu. Tunapitia kipindi kigumu, lakini yote tutamshukuru Mwenyezi Mungu, tutaendelea kupambana. Ligi bado haijaisha, tutaendelea kupambana, tutarudi kwenye fomu yetu kama ile ya kawaida yetu.
Mchezo huo leo umewapa funzo la namna gani sasa kuelekea katika hiyo michezo mingine iliyosalia ya kutamatisha ligi kuu?
Mchezo wao umetupa funzo kwa sababu kumebaki mechi 7 imesalia. Na mechi 7 na msimamo wetu, ukiangalia msimamo wetu hatuko sehemu nzuri.
Sahihi.
Juu inabidi tu hapa kwa sababu tutachukua siku kama 9 hivi kabla ya kucheza mchezo mwingine nyumbani, tutahakikisha turekebishe makosa tumefanya ili tufanye vizuri.
Pamoja na ugumu uliouzungumza hapo, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga goli bora kwenye msimu huu, lakini goli hilo hilo ulofunga bado linalinganishwa ama linashindanishwa na goli ambalo alifunga Clatous Chota Chama. Kwanza niambie, goli lako kushindanishwa na goli la Clatous Chota Chama, kama mchezaji kwako umeichukuliaje?
Kwa mimi siwezi kushindanisha na goli au mchezaji huyu amefunga goli nini. Sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya mashabiki, wachambuzi. Mimi mchezaji, kazi yangu ni kwenye pitch tu basi.
Lakini wewe kwa taswira yako unadhani ni kweli goli lako lina ubora zaidi kuliko Chama ama Chama goli lake ni bora kuliko la kwako? Mtazamo wako ni upi?
Mimi mtazamo wangu ule, mimi siwezi kuongea mtazamo wangu. Mtazamo wangu mashabiki, wachambuzi, watu wanaofuatilia ligi yetu ndio wataamua goli lipi bora.
Ndio.
Kwa sababu siwezi kusema oh goli ya kaka ni nzuri au goli langu ni nzuri.
Goli la Chama.
Wanaochagua ni mashabiki na wachambuzi ndio wanachagua goli bora ni lipi, kwa sababu kwenye ligi yetu kuna magoli mazuri.
Ni mashabiki. Ni lipi?
Kuna magoli mazuri yamefungwa. Yo wachambuzi na mashabiki ndio watachagua goli lipi bora.
Wanachagua. Sawa sawa, lakini kwako wewe itakavyoamuliwa basi ni sawa.
Itavyoamua ndio sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wa Namungo ambao pengine wamefika wengine hapa katika uwanja wa Singida na matumaini yao ni makubwa bado na imani ni kubwa kwa upande wenu wachezaji?
Cha muhimu tunawaambia mashabiki wetu wasichoke, waendelee kutusupport. Tunapitia changamoto ngumu kipindi hiki, waendelee kutusupport ili tupate ile support, turudi kwenye fomu yetu kama vile tulivyoanza msimu.
Sawa sawa. Nikushukuru sana na asante kwa muda wako.
Asante.